Somo letu linasema kupitishwa jangwani kwa mambo makuu. Kupitishwa jangwani kwa mambo makuu. Hili ni somo ambalo tutalianza siku ya leo. Ninaamini Roho Mtakatifu atatupeleka mahali pazuri kabisa kwa siku ya leo. Tunaposema jangwa, tunaweza tukazungumzia maana ya jangwa, tukaona jangwa ni nini kwanza. Nini maana ya jangwa? Jangwa ni sehemu inayokuwa haina kitu. Ni sehemu ambayo haina kitu, isiyokuwa na kitu chochote, yaani miti, nyasi au maji. Ni sehemu ambayo haina maji, haina miti, haina majani. Tunasema ni jangwa. Hii ni sehemu ambayo imezingirwa na michanga. Michanga jangwani. Haleluya. Kwa hiyo sehemu hii ni sehemu ambayo hakuna uoto wa asili. Hakuna uoto wa asili. Na ikitokea ukakuta mti jangwani, basi utakuwa ni mti wa miba. Mti wa miba ambao unaweza pia na wenyewe usiokuwa usistawi, ama ni mti ambao usiokuwa umestawi, ni mti ambao unastahimili sana sehemu ya jua. Mti wa mwiba, kuna miba fulani, miti ya miba fulani tunaifahamu wale ambao tunaishiishi kwenye majangwa jangwa huko, nadhani mnaelewa. Lakini asilimia kubwa ya jangwa hakuna miti, hakuna maji wala manyasi. Haleluya. Kama hujawahi kuona, nadhani tulishawahi kuona hata kwenye video huko, kwenye mapicha huko. Nadhani ulishawahi kuona majangwa jinsi yalivyo. Unakuta sehemu ni peupe, michanga tupu, hata kutembea na penyewe changamoto. Sehemu ya jangwa hakuna maji, hakuna nyasi wala miti yenye kivuli kizuri cha kusema nikae nipumzike. Na katika jangwa hawezi kukaa mtu. Katika jangwa hawezi kukaa mtu. Na kama mtu atapita jangwani, lazima awe amejipanga vya kutosha. Lazima awe na maji, awe na chakula cha kutosha cha kumsaidia kuvuka salama katika jangwa hilo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunaweza tukazungumzia sasa habari ya kile ambacho tunakilenga katika somo hili. Siko hapa kuzungumzia jangwa ambalo unalijua wewe. Siko kuzungumzia jangwa ambalo halina manyasi, halina miti, halina maji. Bali ninazungumzia habari ya mapito ya maisha yetu, habari ya mapito ya mapito katika hali ambazo tunapitia katika maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sehemu ya jangwa lazima kuwe na changamoto. Kwa hiyo watu wakuu hupitishwa au walipitishwa kwanza kwenye majangwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Walipitishwa jangwani. Ninaposema sasa kuhusu jangwa, watu wakuu walipitishwa jangwani. Jangwa katika tafsiri rahisi ni ipi? Jangwa linaweza likawa ni shida ambazo unazipitia. Jangwa linaweza ikawa ni matatizo ambayo unapitia. Jangwa inaweza ikawa ni magonjwa ambayo yanakukumba. Inaweza ikawa ni tabu ambazo zinakukumba katika maisha yako, katika familia yako, katika kila eneo. Ndio tunasema ni jangwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa ili uwe mkuu, lazima utapitishwa katika mazingira haya. Haleluya. Lazima utapitishwa katika mazingira haya. Mazingira yenye shida, yenye tabu. Nia njema kwa Mungu sio kwamba ana nia mbaya kukupitisha kwenye jangwa hili. Na usikalili kwamba kila jangwa unalopita ni shetani amehusika. Usikalili kwamba kila shida ambayo unaipitia ni shetani amehusika. Usikalili kwamba kila magonjwa ama kila tabu ambayo unakutana nayo ni shetani amehusika. No, Mungu anaweza kupitisha tu kwa lazima. Anaweza akakupitisha kwa kupenda tu kwamba pita hapa. Unataka kwa sababu nataka uwe hivi. Kwa hiyo Mungu pia anakupitisha kwenye jangwa kwa sababu maalum. Ni tofauti na shetani. Shetani anaweza kupitisha kwenye jangwa bila sababu. Bila sababu.